Wakulima wa ngano na shayiri kutoka eneo la kusini mwa bonde la Ufa wanakadiria hasara kubwa kufuatia uvamizi wa ndege aina ya quelea wanaokula mazao yao. Kwa mujibu wa wakulima hao kutoka eneo la Mau Narok, sasa wanahofia kuwa huenda wakakosa kuvuna chochote cha kusababisha uhaba wa chakula humu nchini. Wakulima wamelazimika kutumia vuvuzela ili kuwafukuza ndege hao angalau kunusuru mazao yao. Aidha, sasa vile vile wametoa changamoto kwa serikali kutoa msaada wa jinsi ya kushughulikia tatizo hilo la uvamizi wa ndege.
Ile faida kidogo ambayo tungepata ndio hizi ndege zinakuja kumaliza. Kama shamba kama hili tumeona 70% already it is destroyed. Ni kusema for the next one week or 2 weeks hiyo 30% imebaki wataumaliza. Hii ngano tayari ukiona hivi hakuna. Hii ni kwamba huyu mkulima kama tujapata suluhisho, hii ni shamba ambayo harvester haitaingia.
Mimi niko na eka 20 ambayo iko karibu tayari na zimeangamizwa na ndege. Niko hata kufikiria plan B kwa ile nitafanya hiyo shamba isiende hivyo.
Tumeanza kununua vuvuzela, ndio tunang'ang'ana nayo na ndege. Vuvuzela ambayo ni costly kwetu, inaumiza, inachokesha, leba kulipa watu wa kupuliza. Kama kwa eka 100 unaweza kuwa uko na watu 5 ambao wanahitaji fedha kwa kila siku.
Sisi wakulima huwa tunatumia ile loan ya kupanda ngano. Isipothibitiwa tutakuwa na ile changamoto ya kuweza kulipa zile loan. Kwa hivyo tunaomba ili tuweze kusaidiwa ili tusikuje tupate na haya matatizo ya kushindwa kulipa ile deni ya benki.
Tunaomba kama kuna uwezekano ya hawa ndege wamalizwe, kwa sababu mkijaribu kuangalia hii shamba sasa ni shamba kubwa, lakini sasa mwenyewe hakuna kitu ya kuvuna.
Naam, tukiachana na hayo tuzamie hili.